Changamoto.
Okay.
Uliposema bado kama vile yani.
Yeah,
Tunayasikia mengi na tunayaona mengi kwenye huduma na mziki kwa ujumla.
yeah.
Kama mwenzetu bado, basi una Mungu wako.
Yeah, kwa kweli, kwa kweli.
Hey, kwa sababu tunaona kuna waimbaji wanatoka kwenye management wenyewe, anajitoa chwe, ana sign out, na kuna
Eh,
Ehe.
mwingine analilia kuingia. Na hii imekaje kwako wewe una
mimi natamani niwe mtumishi.
Ehe.
Oh yes.
Sitamani sana kuwa star.
Okay.
Naombaga Mungu sana niwe mtumishi.
Mm.
Is eh?
Unajua ukishakuwa mtumishi utatamani kuongozwa na Mungu
Sawa sawa.
Okay.
kwenye kila kitu. Kwa hiyo ni tofauti. Mimi management kama Mungu ataruhusu ije, mimi siwezi kataa.
Mm.
Okay.
Ila kwa sasa hivi hutaki.
Ila kwa sasa hivi Mungu bado niseme tu hajanizungumzia.
Okay, la wengi wanakimbilia ustaa. Umesema hutaki ustaa, unataka utumishi.
Mimi sitaki ustaa, natamani utumishi.
Eh? Okay.
Ustaa, unajua ustaa utakuletea kiburi, utakuwa mtu wa mwili sana. Hii kazi ya Mungu unajua ni sio kazi yetu, ni ya Mungu.
Okay. Sawa sawa.
Kama uko rohoni ukapata ustaa, unaendeshwa na roho, kuna shida gani?
Sawa, ila kwa wewe unajua ni mtumishi.
Sawa sawa. Yaani ustaa wenyewe ukufate.
Ustaa ya.
Ya, okay, sawa sawa. Na sio mtu ambaye huwa ukiachia kazi ni mtu ambaye una boost. Yaani kwenye views, kwenye nini, unaona kuna watu wana boost sana vitu viende kwa kasi. Wewe ni uko kwa aina gani ukiachia kazi?
Mimi sijawahi boost.
Okay.
Mhm.
Natamani wimbo upelekwe na Mungu mwenyewe.
Okay.
Sawa sawa.
Unajua ukitamani kutambulika na muda hujafika na Mungu hajaruhusu pia, utachoka, utatumia hela sana,
Mm. Mm.
Kweli.
Okay.
utapambana sana.
Ndio.
Kuna watu wanatoa wimbo wanaachia tu na wimbo unabebwa na Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo
Sawa sawa.
Mm.
mimi sijawahi boost na sina mpango wa kuboost.
Okay.
Naachia tu wimbo ujibebe.
Okay. Na huu mwaka kuanzia Januari mpaka sasa tuko June,
Yeah.
umeachia kazi ngapi?
Kuna nimeachia kazi mbili nafikiri za kwangu mimi
Mbili official.
Mm.
Okay.
na zingine ni collaboration ambao wameachia.
Safi kabisa. Hizo mbili official pengine tunaweza tukazifahamu kwa majina?
Kuna moja inaitwa Kama Wewe,
Kama Wewe.
Mhm.
na nyingine ndio hiyo Agano.
Agano.
Agano ya
Okay, safi sana. Unajitofautishaje ukiwa na timu na ukiwa wewe mwenyewe? Maana yote kote unaimba, lakini unajitofautishaje? Maana tukimsikia Jonathan Kartagata akiwa mwenyewe ana ladha zake fulani, akiwa kwenye timu na akishirikishwa anakuwa mwingine.
Ehe.
Ah, bana, hivi tunavifanyaje babu?
hatari. Sielewi, sijui nijibuje. Ila nafikiri kote tunaimba tu.
Okay, sawa.
Kote tunaimba tukiwa na timu tunaimba, tunamtumikia Mungu. Nikiwa mwenyewe kwenye huduma yangu naimba pia, hata nikishirikishwa hivyo hivyo.
Kuna watu akiwa kwenye kwaya na akiwa binafsi ni yule yule. Yaani yuko kikwaya, yuko kibinafsi, yani kama ndo mwalimu ndo yule yule kwaya, yani. Lakini wewe tunakuona tofauti tukikuona kwenye timu ya outreach, tukikuona wewe mwenyewe ama ukishirikishwa unakuwa tofauti.
Kweli. Yeah.
Utofauti wake labda si tukusemee sasa.
Amen. Yeah.
Baba una ubunifu.
Sijui mimi.
Ehe.
Yaani ubunifu kwenye sauti, lakini kwenye dancing, lakini pia upako.
Ehe.
Sasa upako si utauelezaje?
Amen.
Hivi unaweza ukawa tofauti afu na usijigundue kama uko tofauti.
Mimi sijui.
Inawezekana, si unamwona mwenyewe hapa muda wote anakuambia anaimba tu.
Mimi naimba.
Haoni utofauti.
Yeah.
Hivi ni wakati gani ulijisikia kabisa hapa Mungu ameninyamazisha?